Songa mbele ni kwamba muungano wa upinzani NASA umerejea kwa mara nyingine katika kaunti ya Narok kujipigia debe, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuzindua manifesto yake. Kiongozi wa NASA Raila Odinga alichukua fursa hiyo kuwarai wenyeji kuwapa kura ili kutoa uongozi wa taifa mwezi Agosti. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mrs. Yesu Jokanyana man ko saure uru.
Raila aliwasili hapa na vinara wenzake na kukaribishwa na wenyeji huku akiwapongeza kwa kuwaunga mkono. Aliwataka kuing'oa serikali iliyoko mamlakani uongozini wakidai haijawapa maendeleo katika sehemu hiyo. Kalonzo Musyoka kwa upande wake aliahidi kuwa wakinyakua uongozi wataimarisha viwanda mashinani, huku akiwakashifu maafisa wa umma wanaofanya biashara na serikali.
Kwa hivyo tumekuja hapa tuambieni tutarudi. Nimeona hapa kuna kampuni moja ya sukari na najua kwamba nyinyi mnategemea kazi ya kampuni kama hizo. Kama NASA tutahakikisha tunaongeza viwanda mashinani.
Kuhusu suala la ardhi, Kalonzo aliwaonya wanyakuzi wa ardhi katika sehemu hiyo akisema wanadhihaki haki za wakazi. Viongozi hao wa NASA walitaja kuwa Wakenya wanaendelea kuumia kutokana na ukosefu wa bidhaa muhimu na kupanda kwa gharama ya maisha.
Wakenya wanalia, wanasema punda imechoka, sema gharama ya maisha imepanda, bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli matatu iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Na mshahara iko wapi?
Mgombea urais wa muungano huo Raila Odinga alisema wakishika uongozi mwezi Agosti wataimarisha barabara katika sehemu hiyo na kuahidi kuwa wana uwezo na ujuzi wa kupanua uchumi wa Kenya. Alisisitiza kuwa mishahara ya maafisa wa umma kama madaktari, askari na walimu itaongezwa.
Moja ile ambayo inaitwa Sotik Ndanai, mimi nilianza kujenga, imekoma pale, tuliwacha. Ilikuwa itoke pale ingie Kilgoris, alafu ipitie hapa mpaka huko Awendo.
Jamvi la MBCI, mie ni Paul Kagi.